Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani Innocent Bashungwa, Mungu akubariki sana.
We thank God for our Minister of Home Affairs and also the Regional Commissioner, our friend,
Bila kusahau mkuu wetu wa mkoa, rafiki yetu Mheshimiwa Chalamila, Mungu akubariki sana.
Honorable Chalamila. God bless you.
Mheshimiwa Rais,
Honorable President,
niseme karibu sana.
let me say you are very welcome.
Naomba inua mikono juu, mpigie Mungu makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Raise up your hand and clap your hands to Jesus for the launching.
Tuko hapa, watu hawa unaowaona,
We are here, these people whom you see,
wengine wameshikwa na butwaa,
others, they are in shock.
wanashangaa kinachotokea,
They are surprised of what is happening.
kwamba eti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa.
That is it true that our president of our nation is here?
Umekubali kukaa na sisi karibu,
You have agreed to sit with us close,
kwamba niko pamoja nanyi, na hujakuja tu kuzindua, lakini umekaa katika ibada hii.
that I am with you. And you did not just come for the launch, but you've been in this service.
Mungu wa mbinguni akuzidishie siku,
May Heavenly God increase your days.
baraka zikaongezeke kwako.
May blessings increase to you.
Sitaki kuchukua muda mwingi, maana nimeambiwa salamu fupi,
I don't want to take much time. I'm told it's just a short greeting.
lakini vile vile nisiache kwa nafasi hii ambayo nimepewa.
But also, let me not stop saying in this chance that I'm given.
Kuna mambo mengine inawezekana hayajaguswa.
Maybe other things are not touched.
Ningependa Mheshimiwa Rais awaone watu kutoka nchi za nje kama Msumbiji, alikuwa hajaona vizuri.
I would love the Honorable President to see people from Mozambique.
Naomba wasimame Msumbiji.
People from Mozambique.
Sijui watu wa Zoom kama walikuwa.
Others are at the back.
Lakini vile vile ningependa kuona watu, Mheshimiwa Rais ajue tuko na watu wa kutoka nje ya nchi zingine kama Kenya, Burundi, Kenya, Burundi, Uganda, nchi za Amerika, Ujerumani, wote inua bendera zenu, na Msumbiji pia mkiwa mnainua pamoja nao bendera za nchi zenu.
God bless you. But also, I would love for the Honorable President to see other people from Kenya, Burundi, Uganda, America, German. All of you lift your flags. Mozambique too also wave your flags. You have the flags of your country.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Na wengine, kwa sababu ya utaratibu leo umebadilika,
And today, because the protocol have changed,
utaratibu leo umebadilika. Nashukuru sana. Leo utaratibu wetu umebadilika tofauti na ibada zetu.
today the order have changed different from our services.
Mheshimiwa Rais, leo watu huwa wanaingia saa 10 usiku au saa 9 wanawahi viti.
Honorable President, people come at 3 or at 4, they come for the chair.
Kwa hiyo walikuja kimazoea, wakakutana na mambo yamebadilika.
So they did not just come as a habit. And they made things have already changed.
Hawawezi kuingia tena kwenye kanisa lao kirahisi.
So they cannot access the place easily.
Lakini kwa sababu wengine nilishawaambia, kwa sababu tutakuwa na Mheshimiwa Rais
But because I've already told them, because we'll have the Honorable President and her government, we won't be the way we used to.
na serikali yake, hakutakuwa kama tulivyozoea. Mambo yatabadilika.
Things will always change.
Ndio maana wengine ulipokuwa unaingia umewaona wamekaa kule nje kabisa, lakini bado wana amani, ili mradi wewe uingie hapa ndani.
That's why others, when you are entering, you saw them sitting outside, but yet they are at peace as long as you enter here inside.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Watu wa Mungu, niliwaambia siku ya leo ya kongamano hili la uzinduzi wa hema kubwa,
People of God, I told you, today of this congregation, of the launch of the great tent,
hatujafika bado, tunaendelea.
we did not reach yet, we still continue.
Wa uzinduzi wa hema kubwa, maisha yako yanazinduliwa kiuchumi, maisha yako yanazinduliwa kiafya, maisha yako yanazinduliwa kifamilia.
The launch of the great tent, your life will be launched economically. Your life will be launched in health. Your life will be launched in family.
Ambia jirani yako zinduka.
Tell your neighbor, launch.
Na tukasema
And also we said,
tunapofungua malango,
when we open the doors,
Mheshimiwa Rais alikata pale utepe,
And the president also cut the rope, representing opening.
ukiwakilisha kufungua. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wamewekewa malango,
In the realm of the spirit, there are people whom they put doors before them.
hawawezi kutoka, hawawezi kuingia watu wazuri kwao.
They cannot go out, and good people cannot enter into them.
Leo ninasimama kama mtumishi wa Mungu
Today I stand as a servant of God
tukiwa na Mheshimiwa Rais hapa
before our honorable president here and our religious leaders
na viongozi wengi wa dini na wengine wanasikiliza maelfu na mamilioni ya watu.
and others are listening, thousands and millions of people.
Popote pale ulipo, haijalishi uko wapi,
Wherever you are, it doesn't matter where you are.
upako hauzuiliwi na umbali.
Anointing won't be blocked or distance.
Malango ya maisha yako yafunguke.
May the gates of your life be opened.
Kwa ufupi, naomba niweze kuhitimisha kidogo kwa andiko hili.
In short, let me finalize by this scripture.
Naona watu mlio nje kule muwe na amani.
People who are outside, please be at peace.
Kitabu cha Isaya 60,
The book of Isaiah 60, whereby that book,
ambacho hicho kitabu ndio Mungu alinipa wakati maono na ufunuo wa Arise and Shine,
when God gave me in the vision of Arise and Shine, which
ambao tunatembea na movement hiyo sasa
we have that movement right now under this grace.
chini ya neema hii. 60 mstari wa 11.
Isaya 60 mstari wa 11.
Soma vizuri na isikike vizuri.
Isaiah 60 verse 1.
Isaya 60 mstari wa 11.
Ndio.
Malango yako nayo, malango yako nayo
Rudia vizuri. Malango yako nayo
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Amen.
Kwa leo nataka tu nitangaze katika ulimwengu huu sasa,
So today I want to proclaim in this room now,
na viongozi ambao Mungu amewaleta hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais.
in leaders whom God brought them here, led by the Honorable President.
Andiko linasema malango yako nayo,
The scriptures is saying, your doors also, you must know,
lazima ujue kuna malango yanayohusiana na maisha yako,
they are gates which involves your life,
ambayo mambo mema yote unayoyatafuta
whereby all good things which you are searching, those gates must open
lazima hayo malango yafunguke ili watu wema wakufikie.
for good people to reach to you.
Amen.
Kuna watu unafikiwa na watu wabaya kuliko watu wema.
There are people, evil people reach out to you more than good ones.
Leo tunapomaliza hapa na Mheshimiwa Rais anaposimama hapa,
Today, as we finish here, and when the Honorable President stands here,
Yes.
watu wema waanze kufunguka kuja kwako.
may good people begin to open up to you.
Amen.
Utasema malango gani?
You'll say, which gates?
Kwa ufupi nisikilize.
In short, please listen.
Unafunga nyumba yako usiku
You close your doors at night
na makufuri, lakini bado usiku kuna watu wanaingia kukuminya usiku.
with padlocks. But yet at night people enter and press you.
Kuna milango usioiona.
There are gates which you don't see.
Leo milango mibaya tunaifunga kwenye maisha yako.
Today we close all evil gates in your life.
Amen.
Milango ya mema tunaifungua katika maisha yako.
We open the doors of good in your life.
Amen.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, haya ninayoyatamka watu wetu wanaelewa vizuri sana,
President, Honorable President, beloved, what I am saying, our people understand them very well.
na haya ndio wanataka wapokee.
And this is what I want them to receive.
Na leo unaposimama hapa, ninaamini wamefurahia.
And today, as I stand here, I believe they are delight.
Amen.
Na sisi viongozi wa kiroho tunatangaza kiroho milango yao kufunguka.
And our spiritual leaders will proclaim spiritual their gates to be opened.
Amen.
Maana hata kuja kwako hapa rais wetu,
Even you coming here, our president, we do believe is
tunaamini ni malango yamefunguka,
Amen.
gates which are opened.
maana isingewezekana kirahisi.
Because it won't be possible easily.
Hata nilipoomba, tukakaa tukaomba, hatukulichukua kimwili, tuliliombea kwamba tunaomba Mheshimiwa Rais, Mungu amjalie afike hapa.
Even when I prayed, and we said and prayed, we did not take it physical. We prayed for it. That we pray for the president, God to enable her to come here.
Kwa hiyo hili watu wengi wanafurahia,
So these many people are delighted is the answers of our prayers.
ni majibu ya maombi yetu. Mungu akubariki sana.
God bless you
Basi mengine mengi Mheshimiwa Rais anapomaliza
and many more. When the Honorable President finishes,
Tutabaki tukimshukuru Mungu kwa maombi ili watu waende.
We'll remain thanking God with prayers, but
Lakini nisiache kuheshimu,
let me not stop honoring.
na nisingependa ninyamaze hapa kwa nafasi niliyopewa
And I would have no like to keep quiet with the position that I'm given.
niweze kutambua, nafikiri hajatajwa pale,
Let me acknowledge, I think he did not, he's not mentioned.
mzee wetu wa upako.
Our elder, Mzee Upako.
Ninaomba kwa heshima tu usimame,
With honor, please stand.
ingalau useme neno moja. Hiyo kwa nafasi niliyopewa.
Say just one word with that position I'm given.
Nitumie hiyo, useme neno moja.
Just say a word.
Mungu akubariki sana mzee wetu.
God bless you.
Huyu anaitwa chief. Sasa chief asipoongea, na kule kwetu tunakotokea yeye ni chief kabisa.
If Chief doesn't speak, and where we come from, he is the king.
Ni familia na yeye mwenyewe ni chief.
He himself, the family, the king.
Chief maana yake mfalme. Kwa hiyo karibu mzee wetu wa upako.
So welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Alaikum salam. Jamhuri ya Muungano, utu na kazi, mwezi wa 10 do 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 do. Ninayo furaha kubwa sana kuwepo hapa mwezi wa 10 deshi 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 deshi. Sasa nisifike huko, nikifika huko kwenye mitandao watanishambulia, lakini kazi iendelee, kazi na utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mheshimiwa Rais, nasikia fahari sana kusimama mbele yako mkuu wetu wa nchi. Lakini pia yuko rafiki yangu hapa Comrade Jakaya. Mheshimiwa Rais, mimi niko hivi nilivyo leo, Jakaya ana mchango wa 50%. Tulifahamiana mwaka 92 akiwa waziri wa nishati. Alikuja kule kwetu Mwakaleli kuzindua umeme. Wakati huo makamu wa rais na waziri mkuu wetu mzee Malecela. Sasa bwana mkubwa yeye alitangulia akakosa company kule kijijini. Kwa hiyo katibu tarafa mzee Mwambigija akaja kuniomba mimi kwa bwana waziri wa nishati yupo hapa, tungeomba umpe company ajue mji kidogo hapa kwenu. Mimi nikajua atakuja waziri, mtu mmoja waziri. Aliingia Blazameni bwana. Ana miaka 42 tu. Kapiga chini Travolta, kapiga kati moja ya kijani, muungwana kwelikweli. Sikuona waziri kwa Jakaya, niliona undugu na Utanzania. Na mimi kwake nilikuwa kijana zaidi. Yeye ana 42, mimi nilikuwa chini zaidi. Lakini tulikaa nusu saa, akana namsubiri mzee Malecela, tukizungumza kama na mtu wa kawaida tu. Baadaye ving'ora vilikuja pale, makamu rais anafika pale, huyu mheshimiwa akaniaga, "Eh bwana, karibu Dar es Salaam bwana." Basi tukaja kukutana tena mheshimiwa hapa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakunisahau. Akamwambia bwana Kinana, huyu mchungaji namfahamu bwana. Kinana ananiambia, Comrade Kinana. Kwa hiyo tangu pale Mheshimiwa Rais, leo nimemuona hapa nimefurahi sana. Lakini zaidi sana kuona Mheshimiwa Rais wangu. Unajua tunakaa jirani na Jakaya hapa. Kutoka kwa Jakaya unakuja kwa Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar, ndio unakuja kwangu. Wakati tukutana ni ukumba na mbona tutembeleani jirani. Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru kukuona leo. Mungu akubariki. Sisi vijana bado tunahitaji hekima zenu wazee mliotangulia. Vijana wana mbio nyingi sana lakini njia hawajui. Vijana yale ambayo mzee unayaona ukiwa umekaa, vijana wanaona ukiwa umesimama. Kwa hiyo mimi nasemaga wakati wote bwana, wewe umestaafu kazi, lakini wajibu wako kama bado uko pale pale. Sisi vijana kila Mheshimiwa Rais, miaka 4 iliyopita 7 iliyopita nilikuwa na afya mbaya sana. Jakaya aliponiona akanishauri, akanitafuta akanishauri. Ushauri wake yeye ndio mpaka leo umerudisha afya yangu. John Magufuli anakuwa rais wetu, ana miezi mitatu tangu ameapishwa, ananipigia simu. Anasema kuna kazi muhimu sana mstaafu amenielekeza nifanye kwako. Nikamwambia ipi bwana? Mstaafu amesema nikujengee barabara toka Mandela Road mpaka ndani kanisani. Kwa hiyo bwana Mrisho, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kazi iendelee, utu na kazi. Mwezi wa 10 namleta rais, namleta mwenyekiti, namleta chapa kazi, mtu wa wanyonge. Mungu awabariki sana. Asante Bwana Rosa.
Amen. Karibu sana mzee upako, Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazee hawa,
We thank God for our elders.
lakini kipekee kama ilivyosomwa risala,
As the speech was read,
nimshukuru Mungu kwa ajili ya bishop wangu mkuu
let me thank God for my Archbishop,
Dr. Dunstan Haule Maboya.
Dr. Dunstan Maboya.
Huyu amekuwa baba, amekuwa mlezi,
These have been a father, and he is
amekuwa kiongozi.
a leader and a father.
Yuko hapa pamoja nasi na mmemsikia akinena hapa.
He is here together with us, and I heard him speak here.
Mungu ambariki sana.
God bless you.
Huyu mtu
This man,
Mheshimiwa Rais,
Honorable President,
Bishop Dunstan Haule Maboya
Bishop Dunstan Haule Maboya,
alinipokea mimi kwake,
he received me to his home, and I stayed in his house,
nikakaa nyumbani kwake, hajui wazazi wangu, hajui nyumbani kwetu, lakini bado aliangalia wito niliopewa na Mungu.
not knowing my parents, not knowing our home, but yet he looked at the calling that I was given by God.
Mungu amen. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya Bishop.
Clap your hands to Jesus for the bishop.
Kwa hiyo amekuwa baraka
So he has been a blessing in the body of Christ.
katika mwili wa Kristo kama alivyoshuhudiwa
As he was testified with all the people,
na watu wote. Yeye ni baba wa mitume
he is the father of apostles in this nation.
katika taifa hili. Na ni kweli kama wengine hawajaona,
And it's true, if others didn't see it, I am a testimony.
mimi ni ushuhuda. Yaani acha kuangalia wengine, niangalie mimi, ndio ushuhuda wenyewe.
Leave aside looking at others. Look at me. I'm a testimony.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana,
So, Honorable President, we thank so much.
na watu kama hawa wanaosaidia vijana wengi kwenda juu,
And people like these who help many youth to move forward,
tunaamini taifa litawaangalia zaidi pia
we believe that the nation should look at him.
kwa ukaribu zaidi.
So you're welcome.
Vile vile nisiache nikiwa mbele hapa ya Mheshimiwa Rais
Also, while I'm here before Honorable President,
kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote wa dini
to thank God for all religious leaders who joined to come with us in this day of launching.
walioungana kuja pamoja nasi katika siku ya uzinduzi. Naomba viongozi wote, wachungaji, maaskofu wote tusimame kwa pamoja.
All leaders, bishop, pastors, please stand all together.
Tusimame popote pale ulipo, popote pale ulipo.
Stand wherever you are.
Wengine wako kule nyuma walishindwa hata kupita.
Others that there, they could not even come.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya viongozi hao.
Clap your hands to Jesus.
Hao kuna viongozi wa makanisa ya Calvary Assemblies,
They are leaders from our Calvary Assemblies,
lakini kuna makanisa mbalimbali
but also they are different churches.
pamoja na mashehe wetu.
And together with our priests, God bless you.
Mungu awabariki sana. Mkae pale mlipo.
Have a seat, please.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wote hawa ni makanisa tofauti tofauti, lakini wameungana na sisi.
So, Honorable President, all of these are different churches, but they've joined us.
Nisiache kumkumbuka Pastor Tony, simama.
Pastor Ton, please stand.
Pungia watu mikono kidogo.
Wave your hand to people.
Pastor Tony Kipkapola, Mungu akubariki sana.
Pastor Ton Kapola, God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Tunao wageni wengi ambao tumewaalika,
We have many guests whom we have invited.
hatuwezi kumtaja kila mmoja, maana muda wetu hatutaki kumchosha sana Mheshimiwa Rais.
We cannot mention each and every one. For our time, we don't want to tire Honorable President, but we have a lot of people whom we invited all them together, and they came.
Lakini tunao watu wengi tuliowaalika pamoja wamefika hapa. Niseme wote kwa ujumla wenu Tunatambua uwepo wenu.
Let me say, all of you In your sum, we acknowledge your presence.
Ningeomba kamati yote isimame.
The whole cabinet, please stand.
Kamati ya maandalizi ambayo ilihusika katika maandalizi kwa ufupi, naomba tusimame pale tulipo.
Cabinet. The cabinet of preparation, please stand where you are.
Ni vizuri Mheshimiwa Rais akaona kamati na mainjinia waliohusika kujenga.
It's good for the Honorable President to see, together with the engineers.
Msogee hapa kidogo, msogee tu hapo karibu hapo kidogo tu pale, kwa ridhaa tu ya Mheshimiwa Rais nitaomba wasimame.
Please come.
Wengine wako wapi? Naona wengine wamepangiana majukumu mbalimbali, lakini nisiache ile kamati inaposimama nisimsahau Yuki kutoka China.
When the cabinet stands, let me not forget Yuki from China.
Yuko wapi?
Where is she?
Sister Yuki.
Sister Yuki.
Yuki, oh, God bless you. Yuki, huyu mtu Yuki amekuwa anaipenda Tanzania sasa.
Yuki. This person, she loves Tanzania now.
Huyu ni mmoja sasa hivi ni msaidizi wangu kule China.
This is my helper in China, my assistant.
Lakini alipokuja Tanzania, hawa ndio wamiliki wa kiwanda cha mahema haya,
But when she came to Tanzania, these are the owners of this, the factory of these tents.
ndio wanaomiliki kiwanda.
They're the ones who are owning the factory.
Na hata ile the dome tent ambayo liko kule Masaki, kule Oysterbay, hawa ndio wamiliki wa hayo hicho kiwanda.
Even the dome tent also these are the owner of the factory.
Lakini ameamua kukaa Tanzania sana
But she have decided to stay in Tanzania more than China.
kuliko China, kwa sababu alipokuja kusimamia kuangalia hema hili
Because when she came to make this tent,
akaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
she decided to receive Jesus to be his Lord and his Savior.
Na mwezi wa 8 tutakuwa tunambatiza hapa hapa Tanzania.
And on the month of August, we'll be baptizing her here in Tanzania.
God bless you Yuki.
Mungu akubariki Yuki.
Kwa hiyo Yuki anaipenda Tanzania.
So Yuki loves Tanzania.
Na hii ni kamati yetu yote,
And this is the whole cabinet.
na wengine ni mainjinia walikuwepo katika kusimamia ujenzi.
Others are engineers. They were there in managing all the construction.
Natambua uwepo wenu, Mungu awabariki sana.
I acknowledge your presence. God bless you.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mheshimiwa Rais tayari ametambua uwepo wenu.
Honorable President also acknowledge your presence.
Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo.
Let us clap to Jesus.
Lakini vile vile tunao watu wengi
But also, we have a lot of people who we have invited,
ambao tumewaalika, lakini hatuwezi kuwataja wote.
but we cannot mention all of them.
Bila kuchukua muda, tendo ambalo nataka lifanyike sasa,
Without further ado, the act that I want to be done now,
Mheshimiwa Rais umeshafika kwenye ibada,
Honorable President have already came to the service.
hatuwezi kukuacha bila kukuachilia baraka za maombi,
We cannot leave you without letting the blessings of prayers,
kwa sababu tunajua una shughuli nzito huko mbele,
because we know that you have a heavy duty where you're going,
shughuli ya kampeni na uchaguzi.
the campaign and the election.
Na sisi kama watumishi wa Mungu
And us as servants of God, we must pray for you.
lazima tukuombee. Na leo hata kabla hujasimama hapa,
And today, before even you stand here,
nitataka watu wote tutasimama na tutaomba,
all of us stand and we'll pray.
na Mungu akubariki sana.
And may God bless you.
Basi bila kuchelewa, ninapenda watu wote tusimame.
Without further ado, all of you please stand up.
Tusimame.
Please stand.
Tutaenda kuomba maombi.
We go pray the prayers.
Maombi kwa ufupi sana,
The prayers in brief.
lakini kwa muhimu sana,
But very importantly,
ninataka maaskofu wasimame hapa mbele kwa ajili ya kutamka maombi ya baraka.
I want the bishops to stand here at the front to declare the prayers.
Mama huyu ambaye ni rais wetu wa Tanzania,
This mother who is our president of Tanzania,
mimi nilipoona mambo yanavyoenda, miradi inakamilika, watu walifikiri haiwezekani, lakini tukaona mama amesimama na akahakikisha miradi mingi inakamilika.
when I saw how things were moving, projects were filled, people thought that it was impossible. But we saw that my mom stood and he made sure many of projects were fulfilled.
Mimi ninamshukuru Mungu,
I really thank God.
lakini nataka maaskofu wetu hapa, tutaenda kuomba kwa ajili ya rais wetu,
But I want our bishops here will go pray for our president.
na maombi haya nitaomba apewe Mike Bishop Apostle Maboya na
And these prayers, Archbishop Maboya,
Watu kama watatu watakaotuwakilisha,
About three people who will represent us.
lakini kabla hawajafanya hivyo, naomba watu wote sasa, ikiwa yeye amesimama pale, tuinue mikono juu, watu wote, yeye akiwa amesimama tu pale alipo, tutaomba maombi kwa ajili yake.
But before they do that, all people, while she stands there, lift up your hands, all people, while she stands there, where she is, we'll pray the prayers.
Nataka kila mmoja omba lolote unaloweza kumtakia Mheshimiwa Rais.
I want everyone
Paza sauti, omba pale ulipo.
pray anything that you wish for the president. Raise a voice and pray where you are.
Tamkia neno tu kabla maaskofu hajatamka.
Just say word before bishop say anything.
Hata maombi ya mtoto yanahitajika.
Even the prayers of a child is needed.
Omba tu, tamka unaloweza. Mungu ampe nguvu, Mungu amwezeshe, Mungu ampe kibali, Mungu ampe neema, Mungu amwezeshe.
Pray, just say anything. God to enable her, God to give her favor, God to give her grace, God to enable her.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kila mmoja kwa nafasi yako.
Everyone with your one
Thank you Jesus. Katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Basi wakati huu tutaacha maaskofu waombe na kutamka baraka.
Now let us leave the bishop to pray by declaring blessings.
Karibu.
Welcome.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunalitia jina lako Mungu tukiomba neema ya upendeleo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayesikia, maana sikio lako sio zito wala mkono wako sio mfupi Bwana. Nasi tunajua unaweza kutenda. Umekuwa ukitupa amani Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo umekuwa ukililinda taifa hili katika yote Bwana Mungu wetu na Bwana wetu, ukafanye tena kwa mara nyingine, ukaachilie wema wako na fadhili zako Bwana, ukaachilie ukuu wako juu ya rais wetu hata anapoenda katika uchaguzi, ukampe kibali Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maana ukimpa kibali wewe ukiwa kama ngao na kigao, itakuwa sawasawa na moyo wake ulivyokusudia, maana ni wewe ulioruhusu kwamba mtu akusudie jambo nalo litatimia na nuru itaangaza katika njia. Basi ikawe hivyo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunaendelea na maombi.
Our dear Heavenly Father, we want to say thank you yet again for this moment that you have given us. And Lord God, even for our Excellency, that Lord, we pray for her upon the very heavy duty that is bestowed upon our shoulders, even your protection and the angels of heaven to protect her, my Father and my God, even in the coming elections. Lord God, we pray, even it's been prophesied that the doors will continue to open for her, even my Father and my God, for another time. We want to say thank you. We want to bless you. We want to lift you, Lord God, even for our entire cabinet and for everybody that pertains to this grace. In Jesus' name we pray.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukimleta mtumishi wako, rais wetu tunayempenda, e Bwana, mambo yako mbele yake, bila mkono wako hawezi. Tunaomba e Mungu wa mbinguni ukamsimamie, mpe watu Bwana wa kumsaidia ili aweze kufika na kuvuka madaraja yote yaliyo mbele yake. Twamkabidhi mikononi mwako tukimtenganisha na maadui kwa jina la Yesu. Bwana, ulinzi wako ukawe pamoja naye kila mahali anakokwenda, na kila mtego uliotegwa na adui ukateguke kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mpe neema ya kwenda mkoa kwa mkoa wakati wa kampeni na mambo yote yaliyo mbele na vikao vyote vilivyo mbele. Mungu, mpe afya njema, mlinde mwanamke huyu e Bwana kwa ajili yetu wa Tanzania. Mlinde Mungu wa mbinguni, maana ni kiongozi wetu uliyetupa. Tunamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Na kama makuhani walivyoomba, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Naomba tukae.
Please have a seat.
Haleluya. Mnayo furaha?
Are you happy?
Wangapi wanao furaha?
How many are happy?
Nisikie kelele na vigelegele.
Let me hear noises and joy.
Haleluya.
Nimepewa ruhusa nimalizie mambo yangu kadhaa. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maaskofu wote,
We thank God for all the bishops, but also
lakini vile vile Bishop Bendera,
Bishop Bendera.
wewe umekuwa katika nafasi ya kumwombea rais sana.
You're being in the position of praying for the president a lot.
Dakika moja tu tupatie.
1 minute.
Dakika moja.
Only 1 minute, please.
Karibu salimia.
Welcome.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya Bishop Bendera.
Clap your hands to Jesus for Bishop Bendera.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume, kwanza nakupongeza kwa kazi uliyoifanya, na si kazi rahisi. Sisi tunafahamu ambayo umetukuta hapa Dar es Salaam. Vita uliokuwa nayo ni kubwa, umepigwa vita lakini hujawahi kumjibu mtu. Hapa ulipofika ni utukufu wa Mungu. Lakini pia nimshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, umati huu tunakuthibitishia na kukudhihirishia kwamba watumishi wa Mungu tulioko nyuma yako ni wengi kuliko wanaokupiga vita. Ni wengi kuliko wanaokupiga vita. Yaani wale ambao hawakuelewi hata kwenye kiganja hiki hawaenei. Wala usisumbuke kuumia moyo. Kama hawakuambii ukweli, sisi tuliko nyuma huku tunakuambia ukweli. Sisi tunatumika kukuombea, kuiombea nchi. Kwa kweli nimshukuru Mheshimiwa Rais Kikwete. Kwa mara yangu ya kwanza nilimtumia message, akanitumia mtu, mzee, Mungu akutunze. Kama ni mshauri katika taifa, tunakuombea uishi maisha marefu sana ili taifa letu libaki kuwa na amani. Tunaombea, tunaye mkuu wa mkoa mzuri sana katika mkoa wetu. Tunaye kijana wetu, waziri wa mambo ya ndani, kijana wetu tunamwombea. Lakini ukweli ni waeleze Wakristo wa Rise and Shine, mtunzeni huyu kama tuzo mliopewa na Mungu. Hapa mlipofika si kidogo. Afrika Mashariki na Kati, hii ni tuzo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Makanisa ya kiroho, hii ni tuzo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Wengine hawawezi kusema wakihofia kwamba labda sijui itakuwaje, lakini mimi nakwambia ukweli, wanaokupenda ni wengi kuliko wanaokupiga vita. Na watumishi wengi wangekuwa na moyo kama wa kwako, kazi ingekuwa rahisi sana. Haumjibu mtu, hausumbuki na mtu anayekutukana, unasumbuka na kusema arise, msiogope.
Tu.
Mungu awabariki sana. Asante.
Makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Mheshimiwa Rais, huyu ni Bishop Bendera.
Honorable President, that is Bishop Bendera.
Lakini pia kwa sababu uongozi wa watu wa protocol wamenipa nafasi hii,
But also, because the people protocol have given me this opportunity,
kuna bishop kutoka Kenya hakupewa kuongea.
we have Bishop from Kenya,
Apostle Msiri aliongea, lakini kuna Apostle Jeremiah Kioko.
Apostle Series spoke, by Apostle Jeremiah.
Salamu tu ya dakika moja.
Just a greeting of 1 minute.
Karibu.
Welcome.
Amen.
Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa sisi zote. Nikushukuru sana Apostle. Niseme asante kwa kuruhusu Mungu akutumie kwa ofisi yake. Nichukue nafasi hii nishukuru President wa Jamhuri ya Tanzania na pia viongozi wote na maaskofu na Wakristo wote ambao tumekusanyika hapa. Mjambo? Mjambo? Basi jina langu naitwa Apostle Jeremiah kutoka Kenya. Mimi ni rafiki ya Apostle na nimeshukuru sana kuwa hapa, na pia nashukuru uongozi wa Tanzania kuturuhusu kuingia kwa mpaka. Unajua kuingia nchi ya watu si rahisi.
Lazima jina lako liwe nzuri. Kwa hivyo tunashukuru sana pia kwa watu wote ambao ni Wakristo wenzetu wako hapa. Apostle, nilikuambia nimekuja kuchukua maono, na haya naamini ya kwamba hata president atakapokuja Kenya atatupata, tutamlaki na tunakukaribisha sana kama kanisa na tutaomba sana. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi niseme asante sana, na pia Mungu awabariki na kipindi kilicho mbele cha uongozi. President, tutaomba pia hata tukiwa pande ile kuwe na amani na kuwe kwema, na Mungu awabariki. Thank you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus' beautiful claps.
Huu ni wakati wa baraka
This is a time of blessing.
na ni wakati wa neema.
It's a time of grace.
Pia nisiache kuwatambua waumini wote wa Rise and Shine.
And let me acknowledge all
Uwepo wenu ni muhimu sana.
your presence is very important.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Nasema Mungu awabariki sana.
I'm saying God bless you so much.
Na viongozi wote, mawaziri,
And all the leaders, ministers,
namuona mzee wetu Balozi Nchimbi. Mungu awabariki sana.
we have, God bless you.
Tunafurahi sana kuwaona. Naona wazee wangu pale.
I'm seeing my elder there.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Karibuni sana viongozi wa kipolisi, viongozi wa majeshi.
You're welcome.
Mungu awabariki sana.
Chief in command, God bless you.
Ni baraka sana kuwa na nyinyi.
It's a blessing to have you.
Hapa ni kanisani, lakini ni baraka kuwa na nyinyi.
Here is church, but it's a blessing to have you.
Mnafanya kazi nzuri katika taifa letu.
You are doing a very good job in our nation.
Neema ya Mungu iwe juu yenu.
May the grace of God be upon you.
Hatuwezi kuongea sana katika hayo.
Cannot speak much in that.
Nimepewa nafasi nyingine.
I'm given another chance.
Kwanza wametaka niachilie maombi ya baraka pia na mimi, lakini
You want me to raise the prayers of blessing.
tunaomba Pastor Tony Kapola, karibu tupe salamu.
Pastor Tony Kapola, welcome and greet us.
Karibu karibu. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola.
Clap your hands to Jesus.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtumishi wa Mungu, nina kushukuru kwa fursa na nafasi hii, na niseme tu kwanza kwa kufuata protocol. Mheshimiwa Rais, tunatambua uwepo wako. Thank you for honoring. Asante sana kwa kuheshimu wito huu ambao mtumishi wa Mungu alikuomba ufike hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais mstaafu, asante sana kwa kuwepo kwako hapa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini zaidi ya yote baba yetu wa kiroho Bishop Dastan Maboya. Thank you sir. Asante sana kwa kutulea. Labda niseme kitu kidogo tu kwa kuwa nimepewa nafasi na nitatumia hii dakika moja. Niseme kwanza, kazi ya utumishi wa Mungu sio nyepesi kama watu wanavyofikiri. Kwa muda mrefu na especially kwa miaka ya hivi karibuni, imefikiriwa kama kitu fulani hivi ambacho watu wanafanya tu kama kitu tu ili kitu kitokee na ni kama biashara. Lakini alisema mtu mmoja aliyekuja hapa kwamba kwa umri na umati huu